Bila shaka mfanya tathmini ya kuangalia hali halisi ya mvutano utakuwaje mwaka huu katika upande huu wa Jamhuri ya Muungano, endapo kutakuwa na upinzani wa kutosha kutoka kwa upande wa vyama vya upinzani. Je, mnaangaliaje uchaguzi wa mwaka huu kwa upande wa mgombea upande wa serikali ya Muungano kwa ujumla ukilinganisha na miaka iliyopita au mwaka wa 2015?
Katika moja ya malengo makuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni kushinda uchaguzi wa aina zote, uwe uchaguzi wa serikali za mitaa, uwe uchaguzi katika vyombo vya uongozi wa kisiasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au uchaguzi unaohusu Zanzibar. Lengo kuu ni kushinda, na sisi hatuna tatizo la kufanya tathmini kwa sababu tangu mfumo wa vyama vingi uingie mwaka 92 na uchaguzi mkuu wa kwanza kufanyika mwaka 95, CCM imekuwa ikishinda katika aina zote za uchaguzi. Na hivi karibuni kwa chaguzi ambazo tumezifanya kati ya 2015 na 2020 tumeshinda chaguzi nyingi sana za udiwani. Nadhani tumeshindwa kati ya chaguzi ndogo 400, tumepoteza kama chaguzi kama 2 au 3. Lakini hata kwa upande wa ubunge na uwakilishi hakuna uchaguzi mdogo ambao tumepoteza. Lakini ndio katika kipindi ambacho tumepokea wanachama wengi wapya na wale wanaohama kutoka kwenye vyama vya upinzani. Lakini kigezo kingine ni kwamba kushinda kwetu kwa kishindo katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa zaidi ya asilimia 99 ni kielelezo tosha kwamba chama chetu kiko tayari kushinda tena katika chaguzi za mwaka huu upande wa Zanzibar na upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa upande wa Rais John Pombe Magufuli ambaye 2015 alipata asilimia 58, tuna hakika kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa uongozi shupavu aliyouonyesha ndani na nje ya nchi, atafanya vizuri zaidi pengine kuliko mgombea yoyote aliyewahi kututetea katika uchaguzi wa vyama vingi. Tuna hakika pia kwamba tutashinda uchaguzi Zanzibar na tutakuwa na wingi wa viti katika Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika mabaraza ya serikali za mitaa. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa na mpango wetu uko bayana na dalili zinaonyesha hivyo. Kuna wakati nilikuwa na watania wapinzani, kila nilipokuwa napita nikiwaeleza nafunga mitambo, wao wengine wanabeza, wengine wanachekacheka. Sasa naweza kusema kwa uhakika kabisa na kujiamini kwamba mitambo sasa iko tayari kwa ajili ya kuleta ushindi.
Kujiamini huko, Katibu Mkuu, kunaweza kuwa ukawa nako hata ikiwa upinzani wataweza kuweka wagombea ambao labda wengine wanafikiria ni wana wao pia wana majina ambayo kidogo katika siasa yanaeleweka. Kwa mfano kama hivyo bado kuna wasiwasi kwamba huenda huyo huyo Bernard Membe akaweza kuingia kwa upande wa chama cha upinzani. Kuna wengine ambao vile vile wanazungumzia kwa mfano Tundu Lissu anaweza naye akasimama pamoja bado na upinzani wa aina hiyo, bado najiamini hivyo.
Najiamini kwa sababu kadhaa. Moja, tayari sisi katika CCM tunaye mgombea katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana rekodi ya miaka 5, na rekodi hiyo tunataka kuishindanisha na vyama ambavyo vitakuwa na wagombea wasio na rekodi katika nafasi hiyo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba chama chetu kina umoja zaidi kipindi hiki, na kwa hiyo kwa ukubwa wake na kwa uzoefu wake na kwa mtandao wa wanachama na mashabiki na wapenzi wake, huko tuna idadi kubwa ya wapiga kura katika nafasi hiyo. Lakini tatu, tuliahidi mwaka 2015 Tutakayoyafanya upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na upande wa Zanzibar. Na mimi napenda kusema kwamba tumetekeleza kwa kishindo haya tuliyoahidi. Kwa hiyo tukiahidi tena tutaaminika, na bila shaka kwa rekodi hiyo ya kufanya vizuri katika maeneo yote ya maendeleo ya watu, tuna uhakika tutafanya vizuri. Huo ndio msingi wangu mimi wa kujiamini. Lakini kwa upande wa Zanzibar tutakuwa na mgombea mpya kabisa, wakati wenzetu pengine wanaweza wakaendelea kusimamisha wagombea ambao walikuwa wakishindwa kila mwaka. Kwa hiyo nalo hilo linatuongezea uhakika. Jambo la mwisho ambalo linatupa uhakika ni kwamba tunaingia katika uchaguzi tayari tukiwa na idadi kubwa ya nafasi za uongozi katika vyombo vyote vya uwakilishi, lakini pia tuna jeshi kubwa kwa upande wa Tanzania bara la wale walioshinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hayo yote yananifanya mimi nijiamini kwamba ushindi wa CCM wa 2020 katika aina zote za uchaguzi utakuwa mkubwa kiasi cha kuridhisha sana.